Shy One TV, Blind of Blind.
Mpenzi mtazamaji wa Shy One TV, bana, nipo na bwana Musa Mabumo Bando MC, tunaongelea usiku wa ladha 10 kutoka kwake. Brother, mambo vipi?
Yeah, kama kawa bro. Nakuaje?
Bana, kwanza nikupongeze kwa sababu unaamua kuleta heshima nyumbani.
Shukrani sana mwanangu. Pia asante kwa support yenu pia. Nimeona support ni kubwa, vibe imekuwa kubwa. So na feel niko home kwa sababu msiponde support yenyewe hamna sehemu nyingine ambayo naweza nikasapotiwa. So nikiona nyumbani hivi maana yake hata kwa jirani kumbe naweza nikatoboa. Yeah.
Tumesema kwamba ni ladha 10. Kwa nini ladha 10?
Ladha 10 kwa sababu cha kwanza wasanii tu waliopo hapa 10 tayari. Cha kwanza. Cha pili, ngoma ambazo tenda kuperform pia 10 tayari. Si umeelewa? Unyama ambao utakuwepo ndani ya level 1 leo pia ni 10 tayari. Kwa kila kitu ni 10 10, sasa hivi hatutoi 5. Yeah.
Ni kipi ambacho kimekusukuma ukasema nataka nirudishe heshima nyumbani?
Cha kwanza Shinyanga ni moja ya sehemu ambayo imeanza kunisapoti toka nikiwa Musa sio Bando. Si umeelewa? So siku zote mzee wangu ananiambia ukisahau unapotoka utakuja kusahau unapokwenda. So sababu kubwa ya kunifanya nikaja nyumbani kuja kuleta vibe kama hili, mojawapo ilikuwa ni kuzindua ngoma yangu ya video ya Oma Part 2. Yeah, so kikubwa kabisa ni kurudisha shukrani nyumbani. So napo vibe na watu wangu wa karibu na enjoy sana kwa sababu napata time ya kukumbuka nilipotoka, napata time ya kukumbuka kumbe nilipo pia. Ni nafasi tu ambayo naweza nikaipoteza muda wote, na nilivyoipata hivi pia ni bless. Yeah.
Bana, kama unaendelea kumtazama Bando MC akizungumzia usiku wake wa ladha 10, anakwambia kwamba nafasi alionao ni kama dhamana tu, inaweza ikaja na inaweza ikapotea. Unaambiaje vijana ambao wanamtazama Bando kama kioo kwao?
Yeah, wazitazame nyuso zao vizuri kwenye hichi kioo kwa sababu always nimekuwa ni mtu ambaye naelimisha jamii, nimekuwa nikiburudisha jamii na kuifunza kama zilivyo faida za sanaa. Kwa hiyo waendelee kunitazama kama kioo na pia wajifunze na watekeleze ambao nayapitia pia mimi kuyafanya. Mimi ni mmoja wa marapa au wasanii ambao wametoka from the scratch, wamepambana kwa nguvu zao mpaka wamefika walipo. So cha kwanza ni nidhamu, heshima pia na kutosahau ulipotoka. Hicho ni kitu cha msingi sana. Ndio maana unaona since day one tumefahamiana mpaka leo, ni mtu ambaye unaniheshimu na kuheshimu, una support inapokuwepo, ni kwa sababu tu nimetokea kukuheshimu toka siku ya kwanza na nimeweza kuheshimu mchango wako katika sanaa yangu. Yeah.
Bana, mimi nisikuchoshe, nishukuru pia kwa muda wako.
Shukrani sana.
Kiti.
Kiti ya manyanya.
Nakubali bana, huyo ni Bando MC mwana Shaitown akizungumzia ujio wake wa ladha 10 kutoka kwake. Bana, hebu tusubirie ule unyama ambao amekuja nao akiwa na Mo Music Kontawa. Bana, Koyo MC, ni wengi ambao wamekuja kumsupport mwamba huyu. Tuendelee kufuatilia Shy One TV kwa haya yajayo. Mwana Hussein nyuma ya kamera yupo Director Duye kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Enjoy your channel.
Shy One TV, Blind of Blind.